Kaimu mganga mkuu manispaa ya Kinondoni, watumishi wote wa afya wa kituo chetu cha Magomeni, waandishi wa habari na wageni wote ambao wamehudhuria leo, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha hapa siku ya leo tukiwa tunafahamu kwamba tunazindua mpango wetu kwa wilaya ya Kinondoni, mpango wa umezaji wa dawa za kingatiba za matende na mabusha. Kwa hiyo tujikite zaidi katika kuelezea hasa namna ambavyo wilaya ya Kinondoni imejipanga kuweza kukamilisha mpango huu wa umezaji wa dawa za kingatiba za matende na mabusha. Sisi kama wilaya ya Kinondoni tayari tumeshatoa mafunzo kwa wenzetu watoa huduma hii ya afya ambao hao watafika kule kwenye ngazi za jamii, lakini hata kwenye ngazi zetu za vituo vya afya watakuwepo. Jumla ya watoa huduma 412 wameshapata mafunzo kwa wilaya yetu ya Kinondoni na hawa wako tayari kwenda kutoa huduma kwa jamii kule mtaani. Lakini tutakuwa na vituo 30 vya serikali na vituo 38 vya watu binafsi ambavyo vitatoa dawa hizi za kingatiba kwa matende na mabusha ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na hatutaishia tu katika vituo hivi kutoa dawa hizo au huduma hiyo, lakini pia tutafika katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya masoko, lakini na maeneo ya nyumba za ibada ili kuweza kurahisisha huduma zaidi kuwafikia watu kwa ukaribu. Ikumbuke kwamba jamii yetu imekuwa haiipi vipaumbele hasa magonjwa haya ya matende na mabusha. Lakini kupitia wizara yetu ya afya tunashukuru sana, tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri. Sisi wilaya ya Kinondoni tunashukuru sana, tumeweza kupata dawa hizi na tunaweza kufikisha kwa jamii yetu. Sasa magonjwa haya yanapewa kipaumbele kama ambavyo tumesikia kwenye ripoti ya kaimu mganga mkuu. Tumefika sasa tunatoa madawa haya kwa jamii yetu na jamii iweze kujitokeza. Isihusishe dawa hizi na dhana zozote nyingine potofu, bali dawa hizi ni kwa ajili ya kupata kinga tiba kwa magonjwa ya matende na mabusha. Na jamii inapaswa kutambua kwamba haya ni magonjwa hatari endapo yataendelea kutokutibiwa kwa ngazi ya kujikinga. Tukingoja tusubiri matibabu, gharama za matibabu zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko kujikinga. Kwa hiyo tutoe rai kwa wanajamii wa wilaya ya Kinondoni. Zoezi hili limeshazinduliwa ngazi ya mkoa na sisi tumelizindua rasmi leo Kinondoni. Kwa hiyo watu wajitokeze waweze kumeza dawa hizi katika vituo vyetu hivi ambavyo vitatoa, lakini na majumbani pia tutawatembelea kwa kuweza kutoa huduma hii ya kuwapa dawa kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo wana Kinondoni wote tutoe rai kwenu, mjitokeze muweze kumeza dawa. Dawa hizi wanameza watu wote isipokuwa walio chini ya miaka 5, wamama wajawazito na wagonjwa walio katika hali ya mahututi. Kwa hiyo wale ambao wako vizuri kiafya wataweza kumeza dawa hizi, watameza wanawake na wanaume. Lakini wewe mwenyewe ukishajiona wewe ni mjamzito usimeze, kwa sababu zinaweza zikakuletea madhara. Kwa hiyo karibuni sana wana Kinondoni, mjitokeze ili tuweze kupata kinga tiba ya matende na mabusha.
Kwa jina naitwa Dr. Ezra Ngereza, ni kaimu mganga mkuu wa Manispaa Kinondoni ambaye namwakilisha mganga mkuu aliyeko safari. Nipende kuongelea zoezi hili la umezaji wa kingatiba ya mabusha na matende ngirimaji. Labda nianze kwa kusema tu kwamba kwa nini tunaita kingatiba? Tunaita kingatiba kwa sababu ni tofauti na chanjo. Hii ni dawa ambayo kama una vimelea tayari inakusaidia kuviondoa, lakini kama haujapata inakukinga. Ndio maana ni muhimu sana. Na zoezi hili ni la kitaifa, linasimamiwa na Wizara ya Afya, na kama ulivyosikia limezinduliwa na mkoa asubuhi hii, na sisi kama manispaa ni sehemu ya utekelezaji wa zoezi hili. Zoezi hili linatekelezwa katika halmashauri tatu Dar es Salaam. Lipo Kinondoni, Ilala na Temeke. Ni kwa nini hizi mbili Ubungo na Kigamboni hawajatekeleza? Ni kwa sababu ya utafiti uliofanyika baada ya kumeza dawa toka mwaka 2005. Utafiti ulifanyika mwaka 2020, mwaka jana, kuona hizi dawa tumekuwa tukiwapa watu, je, hali ya maambukizi ikoje katika jamii yetu? Kwa hiyo walipita kuchukua sampuli nyumba kwa nyumba katika mitaa wakilishi, na lengo lilikuwa kwamba Wakikuta katika wilaya maambukizi ni chini ya 2%, wanaweza kusimamisha zoezi la kumeza dawa. Lakini kama bado liko juu ya 2%, lazima umezaji uendelee ili maambukizi yashuke. Kwa hiyo kwa bahati mbaya niseme, Manispaa ya Kinondoni ni kati ya manispaa ambazo zilionekana maambukizi yako zaidi ya 2%, na hivyo tumepata bahati ya kupewa tena zoezi la kutumia dawa. Na kadiri wananchi wengi watakavyotumia mwaka huu, labda na mwakani, tunaweza tukafikia wenzetu maambukizi yakapungua kabisa. Kwa zoezi hili litaanza tarehe 24 mpaka tarehe 29. Na zoezi hili kwa kuzingatia kwamba sio la wagonjwa, ni watu wazima, huenda wasiwe na nafasi ya kuja vituoni. Litatolewa katika vituo vya kutolea huduma vya serikali, lakini pia vya wenzetu binafsi. Lakini pia hatutawasubiri watu waje vituoni. Watu wako karakana, watu wako sokoni, wako stendi, watapita. Kuna timu itapita kwenye maeneo hayo na kuwaelimisha na kuwapa dawa wale watakao kuwa na hiari kwa siku zote hizo. Kwa hiyo na nyumba kwa nyumba pia. Na ndio maana limeanza vizuri. Tumekuwa na watendaji wa kata, tumekuwa na wenye viti wote wa mitaa ya Kinondoni wamepewa mafunzo, na wagawa dawa wametoka wawili wawili katika kila mtaa. Wameelimishwa leo watu 214 wako tayari kwa ajili ya kuelimisha na kugawa dawa. Kwa ujumla kama Kinondoni tumejipanga vizuri na tunaamini wananchi wataelimishwa na kumeza dawa kama ilivyo agizo la wizara kwa ajili ya kuboresha afya za wananchi wetu.